Sasa dada zetu wataitwa na mhudumu mkuu, na baada ya kuitika nipo watasimama na kumwelekea na kuomba waruhusiwe kuweka nadhiri zao za daima. Ninaomba tusishangilie mpaka hapo tutakaposikia jibu kutoka kwa mhudumu mkuu akisema tumshukuru Mungu.
Dada Maria Regina Lamek Masanja. Dada Maria Mariana Jason Ndamimanya.
Mimi Dada Maria Regina Lamek Masanja.
Mimi Dada Maria Mariana Jason Ndianimanya. Kwa msaada wa neema ya Mungu nimeelewa thamani ya maisha ya kujitoa kabisa kwa Mungu katika shirika hili.
Kwa msaada
Basi ninakuomba mhudumu mkuu uniruhusu kuweka nadhiri za maisha katika shirika la Dada Wadogo wa Mtakatifu Fransisko wa Asizi kwa ajili ya utukufu wa Mungu na kutumikia kanisa lake.
Tumshukuru Mungu.
Makofi na vigelegele. Dada zetu watapokea na kuwasha mishumaa. Mishumaa yao ni ishara ya mwanga wa Kristo ambaye ni kiini cha maisha yetu. Mwanga wa Kristo mfufuka aliyewaita kumfuasa kwa karibu zaidi katika maisha ya kiinjili ya kufuata karama yetu ya udogo na utumishi. Sasa Baba Askofu Mkuu atawahoji dada zetu kuhusu utayari wao wa kujiweka wakfu kwa Mungu kwa nadhiri za daima.
Binti zangu wapendwa, kwa njia ya ubatizo mmekufa katika dhambi na mmeteuliwa kwa utumishi wa Bwana. Je, mko tayari kuungana kwa karibu zaidi na Mungu kwa njia ya nadhiri za daima?
niko tayari.
Niko tayari.
Bwana wetu Yesu Kristo na mama yake Bikira Maria Mtakatifu Walichagua kwa ajili yao wenyewe kuishi maisha ya usafi kamili, utii na ufukara. Je, mko tayari kwa msaada wa neema ya Mungu kuishi maisha ya usafi kamili, utii na ufukara na kuyashikilia mpaka kufa?
Niko tayari.
Je, mko tayari kushika kikamilifu siku zote maagizo na mashauri ya Injili na ya kanuni na katiba yenu, na hivyo muweze kuufikia upendo kamili wa Mungu na jirani?
Niko tayari.
Mungu aliyeanzisha kazi hii njema ndani yenu, yeye mwenyewe aidumishe na aiendeleze mpaka ikamilike katika siku ile ya Kristo Yesu.
Amina.
Tukiungana na kanisa zima, yaani kanisa shindi lililoko mbinguni, nasi tulio vitani na safarini hapa duniani, tunamsihi Mungu awapokee, awabariki, awatakase na kuwathibitisha hawa dada zetu wapendwa katika majitoleo yao haya. Dada zetu wanaoweka nadhiri za daima watalala kifudifudi mbele ya Mungu wakitumainia huruma na msaada wake. Kulala chini ni ishara ya unyenyekevu na kujiachia mikononi mwa Mungu, kuomba huruma yake na kujitoa kabisa kwake.
Ndugu wapendwa, tumwombe Mungu Baba Mwenyezi anayetujalia mema yote awashushie kwa hisani dada zetu hawa walioitwa kumfuata Kristo neema na baraka yake na kuwathibitisha kwa huruma yake katika nia yao takatifu.
E Mungu Mwenyezi wa milele, mwenye haki na huruma, wajalie dada zetu watimize kwa ajili yako mwenyewe yale wayajuayo kuwa ni mapenzi yako, na watake daima yale ya kupendezayo. Hivyo akiisha takaswa, kuangazwa na kuwashwa moto wa Roho Mtakatifu, waweze kuzifuata nyayo za mwanao Bwana wetu Yesu Kristo mpaka kufa. Wajalie waweze kukufikia kwa neema yako tu, wewe uliye juu, ambaye unaishi na kutawala katika utatu kamili na umoja usiogawanyika, Mungu Mwenyezi daima na milele.
Sasa dada zetu wanaoweka nadhiri mmoja mmoja watamwelekea mhudumu mkuu na kuweka nadhiri za daima kama ishara ya majitoleo yao kwa Mungu na kwa kanisa, kwa manufaa ya wokovu wa watu kwa njia ya utume wao katika kanisa. Nadhiri zao zitapokelewa na mhudumu mkuu wa shirika kwa mamlaka aliyopewa na kwa jina la kanisa, na pamoja naye dada wadogo wawili kutoka halmashauri ya shirika watashuhudia majitoleo yao.
Kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mimi Dada Maria Regina Lameck Masanja, kwa utukufu wa Mungu Baba na Mwana Mtakatifu, kwa moyo wangu wote nataka kuyatoa maisha yangu yote kwako, mikononi mwako mhudumu mkuu, mbele yako Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, mbele ya masista wenzangu na waumini wote waliopo hapa, namwahidia Mungu Mwenyezi kuishi maisha ya usafi kamili, ufukara na utii kwa maisha yangu yote, kufuatana na kanuni na katiba ya dada wadogo wa Mtakatifu Fransisko wa Asizi, Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Namuomba Bikira Maria, mama wa Mungu, baba yetu Mtakatifu Fransisko wa Asizi na watakatifu wote, mnisaidie niwe mwaminifu katika maisha haya. Amina.
Mimi Dada Maria Mariana Jason Ndianimanya, kwa utukufu wa Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kwa moyo wangu wote nataka kuyatoa maisha yangu yote kwako. Mikononi mwako mhudumu mkuu, mbele yako Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, mbele ya masista wenzangu na waamini wote waliopo hapa, namwahidia Mungu Mwenyezi kuishi maisha ya usafi kamili, ufukara na utii kwa maisha yangu yote, kufuatana na kanuni na katiba ya Dada Wadogo wa Mtakatifu Fransisko wa Asizi, Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Namuomba Bikira Maria mama wa Mungu, Baba yetu Mtakatifu Fransisko wa Asizi na watakatifu wote, mnisaidie niwe mwaminifu katika maisha haya. Amina.
Dada zetu watapiga magoti na Baba Askofu Mkuu atasali sala ya kuwaweka wakfu.
E Bwana Mungu muumba wa ulimwengu na Baba wa wanadamu wote, tunakushukuru na kukutukuza kwa kuwachagua kutoka shina la Ibrahimu na kuweka wakfu kwa utukufu wa jina lako. Katika safari yao jangwani, uliwatuliza kwa neno lako na kuwalinda kwa nguvu ya mkono wako. Walikuwa maskini na walikudharau. Hata hivyo uliweka kwao agano la upendo. Walipokataa mapenzi yako, uliwarudisha kwenye njia ya kweli kwa upendo mkuu. Walipokutafuta, uliwakumbatia kwa upendo wa kibaba na ukawaongoza katika nchi ya ahadi wakiwa watu huru. Baba Mtakatifu, tunakushukuru kwa kutuita katika mwanga wa ukweli wako katika Kristo Yesu Bwana wetu, mwanao na ndugu yetu. Mzao wa Bikira Maria aliwakomboa watu kutoka dhambi kwa kifo chake msalabani, na kwa kufufuka tena aliwaonyesha utukufu ule watakaourithi siku moja. Alipokaa mahali pa kuume kwako, alimtuma Roho wako Mtakatifu kuwaita wafuasi wasiohesabika kukufuata kwenye ukombozi wa wanadamu wote. Siku ya leo nyumba yako daima yaimba tena kwa furaha, kwa sababu dada zetu ambao kwa unyenyekevu wa wito wao wanajitoa kwako ili kutangaza Injili kwa watu wako wote kwa nyenzo za haraka na nguvu. Bwana, mtume Roho wako Mtakatifu juu ya watakatifu watumishi wako hawa waliowapenda kuacha kila kitu kwa ajili yako na kwa ajili ya Injili. Baba Mtakatifu, tunaomba maisha yao yaoneshe uso wa Kristo mwanao na athibitishe uwepo unaoonekana katika kanisa. Kwa msaada wako tunaomba waishi kwa uhuru wa Roho Mtakatifu, wakiachukua wenyewe mahitaji ya ndugu zao na kueneza Injili kwa moyo ule wa Baba Mtakatifu Fransisko wa ushupavu na furaha.
Tunaomba wajalie waweze kuona mkono wa ukarimu wa Mungu katika matukio ya wanadamu kupitia kipaji cha maisha yao. Tunaomba waharakishe ujio wa ufalme wa Mungu katika wakati huu wa kungoja kabla ya kuungana na watakatifu wako mbinguni. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Sasa mhudumu mkuu atawapokea dada zetu kama wanashirika kamili na Baba Askofu Mkuu atawathibitisha.
Dada wapendwa, tunafurahi kuwapokea katika shirika letu la Dada Wadogo wa Mtakatifu Fransisko wa Asizi. Kwa nadhiri hizi za maisha mnakuwa wanashirika kamili.
Dada wapendwa, nawaalika mtimize kwa uaminifu utume ambao kanisa linawakabidhi na muufanye kwa jina la Kristo.